Maana simuoni mimi, ndio maana namtafuta. Nimemwangalia huko chumbani kwake hayupo. Namwangalia huko ndani kwenye anafanya kazi simuoni.
Mume wangu, hili balaa.
Knowledge and on-the-ground Standard Bank
Sasa tufanya vipi?
Itabidi tumtafute.
understands the challenges facing
Tafute.
Maana kijana wa watu
trade team, we assist our to identify alternative suppliers,
Unajua ametoka wapi?
Sasa tutamtafuta vipi?
cross-border financial transactions with new trade
Wacha
Basi itabidi wewe uende.
and provide supply chain
Sawa. Wacha nitajua kule kwa kumtafuta. Itabidi nitoke mtaani.
operating conditions
Sawa mume wangu. Basi mimi acha niende ndani nikamalizie kazi.
Basi sawa, wacha niangalie mpira wangu.
Manufacturers are continuing to progress towards global environmental sustainability, green energy and emerging technologies.
Rafiki yangu.
Naam.
Rafiki yangu.
Kumbe ni wewe.
Rafiki yangu. Asante.
Ah.
Nakupoteleana rafiki yangu.
Nashukuru sana. Hujambo?
Sijambo rafiki yangu.
Basi toka tulivyoachana mimi nasumbuka tu, sijafanikiwa chochote.
Ai, ndugu yangu.
Hata natamani ningerudi tulikotoka mimi.
Pole pole rafiki yangu. Sasa mbona ulale mahali kama hapa rafiki yangu?
Asante sana. Sina shida, nimetembea sana hadi nikachoka, ndio maana nikaamua nikae kwanza hapa nipumzike.
Oh.
Eh.
Rafiki yangu. Pole. Na mfuko uko wapi?
Mfuko siko nao, nilihifadhi mahali kwanza.
Oh.
Unajua nasumbuka sasa kusumbuka nikiwa na mzigo tena.
Ni sawa. Mimi tulipoachana juzi niliweza kufanikiwa kupata kazi mahali.
Ulifanikiwa kupata kazi?
Nilipata kazi kabisa. Sasa ni bora tuondoke, tuende tukachukue mfuko wako alafu tuende nyumbani kwangu.
Nitashukuru sana ukinisaidia.
Tuwai rafiki yangu.
Asante.
Tuwai rafiki yangu.
Asante.
Tuwai.
Nafikiri nyumba sehemu hii siku nyingi sana sija kuja kwa kaka Mohamed. Nini hapa?
Dadangu. Una neno dadangu?
Sina neno.
Salama. Salama dadangu. Kwema.
Umepotea sana.
Nyumbani.
Niko salama.
Ah, karibu sana dadangu, karibu nyumbani.
Asante.
Karibu.
Asante.
Karibu, karibu kae.
Ah, nimekaribia.
Wow!
Ah, wifi. Ah, siku nyingi.
Salama, umepotea.
Maisha.
Hii yanakupeleka vipi sasa maisha?
Niko sawa.
Jamani. Yaani nimetamani kukuona wallahi.
Ndio huyu basi mimi.
Ah,
Ah, nakuona, uko sawa hivi yangu.
Karibu, karibu. Niko sawa.
We, dada, Ndugu yangu anakutunza bila shaka.
Namlisha huyo dadangu. Eh, namfanyia kazi.
Ananitunza vizuri.
Si unaona na furaha? Si unaona na furaha?
Karibu nyumbani.
We, nimekaribia, nimeshukuru sana. Nimefika salama.
Hapa ndio nyumbani.
Nimetembea nilipofika haya maeneo kidogo nimechemsha. Nimeona ni kama nyumba ni hii ama nikasema hapana ni hii hii. Unajua ni kitambo.
Eh, ni kitambo.
Ni kitambo sana. Lakini nashukuru nimefika salama.
Mke wangu, nisaidie kidogo maji wifi.
Naam.
Nisaidie. Kidogo nafikiri safari ndefu, jua ni kali.
We, jua.
Fanya haraka sije akaanguka.
Haya, sawa. Rafiki yangu karibu sana.
Nimekaribia, asante.
Akimaliza utamuonyesha chumba.
Bila
Na begi lake kidogo utaliweka mahali.
Haya, ni sawa. Wifi, ngoja nikusaidie basi nikuonyeshe chumba yako ya kulala.
Wewe beba hiyo, mimi nitakusaidia hii. Hata mimi lazima nikusaidie, unajua.
Oh, haya ni sawa basi.
Hata mimi lazima nikusaidie.
Haya.
Hapa ndio nyumbani.
Asante sana.
Karibu, karibu rafiki yangu. Jisikia uko huru.
Asante, nashukuru.
Karibu. Haya mazingira unaonaje?
Yako sawa sana.
Hapa sasa ndio nyumbani. Ni pale mahali ambapo
Umeajiriwa?
nimeajiriwa. Ila bosi akikuuliza chochote,
Hata akiniuliza siwezi nikakosea.
Ah, ni sawa rafiki yangu. Karibu, karibu.
Kumbe huku kupotea uko hapa.
Karibu. Karibu.
Karibuni ndani.
Karibu.
Asante sana.
Karibu. Karibu kae tu, karibu kae.
Karibu.
Karibu kae. Karibu tu kae.
Naweza nikakaa?
Kaa.
Kaa.
Hakuna shida, jisikie uko nyumbani tu hapa.
Asante. Nimechoka sana.
Usijali rafiki yangu. Usijali rafiki yangu.
Msaidie maji ya kunywa hata kama ni juisi, msaidie tu akunywe.
Ni sawa mama. Jisikie uko nyumbani rafiki yangu.
Rafiki yako ni mpole.
Yuko hivyo kutoka kijijini huyo.
Mm.
Yuko hivyo, ni mpole tu hivyo yuko. Kutoka kijijini, yuko hivyo tu.
Ah, jisikie uko huru.
Nashukuru sana.
Yuko hivyo huyo. Karibu.
Asante.
Na huo mfuko wake weke mahali pazuri.
Ah, sawa, ni sawa.
Weka tu huko chumbani kwako huko.
Ni sawa, ni sawa.
Ah, jisikie uko huru nyumbani. Endelea kunywa juice.
Ni sawa, nashukuru mama.
Sisi tumemzoea Abdul. Ni kama mtoto wetu tu.
Karibu rafiki yangu, kunywa, kunywa rafiki yangu.
Nashukuru. Huyu rafiki yangu ni mwema sana mama.
Tunamuona hata sisi, anakaa si vizuri.
Yuko hivi hivi.
Ah.
Toka kijijini huyu ni rafiki yangu nimemchagua.
Mm.
Tunaishi vizuri toka tukiwa watoto sana.
Mwanzoni sisi tulimuogopa sana Abdul, lakini venye ameishi na sisi muda mrefu, tukamjua tabia zake ni nzuri sana.
Hana shida.
Mm.
Mimi mwenyewe namjua.
Ah, sawa.
Kunywa, kunywa juisi rafiki yangu.
Ndio maana asante. Ndio maana nikamchagua awe kama rafiki yangu huyu.
Mm. Sawa.
Kunywa, kunywa. Kunywa.
Alinitoa mbali, alinitoa mbali sana mama.
Mm.
Nani?
Vipi rafiki yangu Abdul? Hii ni TV yenu.
Hii hapa ni choo. Na ni safi kabisa. Chumba chako cha kulala talala hapa. Sawa.
Nimeshukuru kizuri.
Umependezwa nacho ama?
Nimependa. Nimependa wifi yangu.
Haya.
Nimekipenda kabisa.
Haya, karibu ndani.
Nimeshukuru. Nimekipenda. Acha kwanza, ai, nasikia joto. Acha kwanza nivae hili buibui. Nasikia joto sana.
Kwani umetembea ama?
Nimesimama kule. Nimesimama kule na pikipiki. Sasa unajua nimetembea tembea hii nyumba, unajua kuna hii nyumba hapo kando alikuwa zimefanana.
Eh.
Nimefikiria ni hapo nikasema hapana, ni hii hapa.
Oh, wifi.
Unaona?
Haya, ni sawa basi.
Sawa, nimeshukuru.
Ngoja nikuache hapa niende kule kuongea na bwanangu.
Sawa.
Haya.
Nakuja, mwambie nakuja.
Haya, ni sawa.
Sawa.
Rafiki yangu Abdul. Hii ni TV yenu.
Ndio TV yetu hii ndugu yangu.
Inaonekana kubwa sana lakini sijawahi kuona TV kama hii.
Ni kubwa, si unaiona? Ni kubwa. Ni kubwa, ni kubwa. Karibu. Sasa ndio umeiona.
Naiona inaonyesha vizuri sana.
Naam, watu wanacheza.
Mimi pia nitakuwa nikiishi hapa nikiwa nikiangalia hizi TV au?
Utaangalia ndugu yangu.
Nitashukuru sana kama nitabaki hapa. Maana ulikonitoa nako ni kugumu kweli.
Sawa rafiki, usijali, usijali, usijali. Wewe jione hapo kwa nyumbani. Bosi wangu pia hana matatizo sana, ila wakati mwingine anaogopesha kwa sababu na maswali yake yale, lakini acha tuone venye itakuwa.
Wanijua mimi sina mambo mengi, bila shaka naweza nikamzoea hata kama ni mkali vipi.
Kwa sababu ya maisha ndugu yangu, itabidi umzoee. Kwani sasa utafanya nini?
Nitamzoea. Mimi sina shida, si wanijua?
Itabidi umzoee.
Itabidi mzoee.
Abdul.
Naam bosi.
Ulikuwa umepotea wapi ndugu yangu?
Bosi, kuna huyu rafiki yangu, samahani lakini nilikuwa sijakueleza kuhusu rafiki yangu, lakini mama nishawahi kumueleza kama kuna rafiki yangu ambaye amenipotelea. Sasa niliona si vizuri, niliona niende nikamtafute.
Hebu tulia kijana, una nini? Una shida gani?
Sina shida.
Abdul, mambo
Unajua na shida.
Ndio bosi.
gani hayo unanifanyia? Umetoka hapa bila kuaga, hukuongea na mtu.
Samahani bosi.
Wewe ukikaa mahali na watu lazima uambie mahali unaenda. Si umetuweka roho yetu wasiwasi ndugu yangu.
Kweli bosi.
Una nini?
Pole, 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 pole bosi.
Ama ni kazi umechoka? Kama umechoka kazi sema.
Hapana bosi, sijachoka. Sijachoka kazi bosi.
Nini unafanya sasa?
Hapana bosi, sijachoka.
Ah! Watu wengine bana.
Samahani, samahani bosi, samahani. Samahani bosi.
Kaka, unaendeleaje huko?
Nashukuru naendelea vizuri. Hapa na pale, shughuli za hapa na pale, lakini nashukuru Mungu. Mambo yanaendelea vizuri. Vipi utokako? Kwema?
Kwema kabisa, nashukuru. Nimetoka salama, nimefika salama, niko mzima, tumeonana. Alhamdulillah, nashukuru.
Na mpwa wangu anaendeleaje?
Anaendelea vizuri kabisa, mzima kama kigogo.
Nikushukuru kama ni mzima, nikushukuru dadangu. Kwa hivyo nakukaribisha, jisikie uko huru. Wifi yako ndio huyu, hata nikitoka mtakuwa pamoja. Kwa hivyo jisikie huru, karibu nyumbani dadangu.
Ni sawa, nimeshukuru. Na nimekaribia kabisa.
Sawa.
Samahani, samahani bosi, samahani. Samahani bosi.
Mama Aisha.
Naam mume wangu.
Hebu njoo.
Kuna shida gani mume wangu?
Vipi?
Habari ya kazi mume wangu?
Nashukuru.
Mbona nasikia makelele sana?
Haya, naona watu nisiowaelewa ni akina nani?
Hapana mume wangu, samahani sana.
Bila samahani.
Ungemuuliza tu Abduli kwa sababu kila jambo atakuelezea yeye. Sijui sifahamu chochote mimi. Mimi nimewakaribisha tu akae ndani, alafu wewe utamuulizia Abduli ata.
Mke wangu, haya mambo nimekuonya. Kwa sababu usikubali mtu kuingia ndani ovyo ovyo bila kujua huyu ametokea wapi.
Ni kweli mume wangu.
Nishakueleza hili.
Ni kweli, hujakosea. Lakini venye wameketi hapa ndani, wewe uulize polepole tu atakujibu, hasa hasa Abdul.
Angalia mambo gani haya? Mambo gani haya?
Samahani bosi, ni laumu mimi.
Abduli.
Ndio bosi.
Haya, hebu niambie huyu ametokea wapi na anaitwa nani?
Wewe unafanya vibaya rafiki yangu.
Rafiki yangu. Kaa, kaa. Kaa tu kaa. Kaa chini.
Sasa mambo gani haya?
Utakuja kuja.
Anachukua anashuka naye huko anaanza kuichafua na bonyeza bonyeza.
Utakuja kuniharibia kazi.
Sio mpira huo ndugu yangu, na nini?
Jamani, mume wangu ongea naye polepole, ni mgeni yule.
Kuongea naye pole pole kitu gani mke wangu?
Bosi, huyu hajawahi zoea mazingira kama haya. Huyu nimetoka naye kijijini huko. Tusimlaumu sana. Tuchukulie tu atazoea bosi, atazoea.
Alafu sasa kwangu anataka nini?